Vipi? Habari za muda huu? Nimesimama hapa mbele yenu mimi kama mkurugenzi wa STEIN TECH ambaye nasimamia project ya Mkali wa Kitaa ikiwa chini ya Stein Media. Sisi Stein Media ni media ambazo bado tupo online, lakini pia tunapenda sana kufikia jamii kwa kila kitu. Mkali wa Kitaa ni project endelevu. Tumeanza na kata mbili, Rwamishenye na Kashai, lakini pia tutaendelea na kata nyingine zote ili kusudi tuweze kufikia mkoa mzima wa Kagera. Mshindi ambaye atapatikana leo tutamtafutia mbabe wake, atakutana naye, lakini pia kama kuna mshindi atashinda mara tatu mfululizo, hicho kikombe hapo mbele kitakuwa ni cha kwake moja kwa moja. Tuna zawadi kidogo, lakini nadhani zitakidhi. Tutatoa mpira moja moja kwa kila timu shiriki, tutatoa jezi pea moja moja kwa kila timu shiriki, lakini tutakuwa tuna pesa taslim kwa mshindi wa kwanza tutapatia shilingi 200,000, mshindi wa pili atapata shilingi 100,000. Lakini dhumuni kubwa la Mkali wa Kitaa ni kutuweka pamoja, hasa vijana, na ndio maana tunaona kuna UVCCM hapa, tuna BAVICHA hapa. Kwa hiyo wote ni vijana. Tunajaribu kuwakumbusha vijana kuwa michezo ni ajira, sio lazima tuajiriwe, tunaweza tukajiajiri wenyewe. Naona saa hizi kuna wachezaji wa mpira wamefanikiwa sana kutokana na kipaji chao, na hii Mkali wa Kitaa haitaishia kwenye mpira tu. Tutafika kwenye burudani, watu wanaoimba, watu wanaocheza, tutafikia sekta zote za burudani. Kwa hiyo niombe sana mtuunge mkono sisi kama Stein Media, tunapatikana pale Kilimahewa. Kazi yetu ni kuhabarisha umma kila kitu ambacho kinatokea kitaifa na kimataifa. Tunaomba mtuunge sana mkono, sisi ni wamoja, sisi ni wenu sote. Rwamishenye, Stein Media ni yenu. Kashai, Stein Media ni yenu. Michezo iendelee. Asante sana.
Makofi mengi sana kwa mkurugenzi wa STEIN TECH. Sasa Mr. Stein, naomba uje.